Biashara
Biashara leo nzuri kabisa.
vipi mama nani ulimpelekea?
Tena leo amechukua 5,000.
Sasa nenda kamwambie baba yako awe makini na kile ambacho nilichomwambia, sawa?
Haya. Kesho.
Haya bwana.
Mbona mapema sana?
Yaani kwa shauku niliokuwa nayo hapo kwenyewe naona kama nimechelewa.
Kuna jipya gani?
Jipya lipo. Wazazi wangu wamekubali uje utoe posa. Kwa hiyo kazi kwako tu.
Kweli?
Ndio.
Hilo kwangu halina shida. Na nitalitimiza haraka kwa ajili yako.
Ninaona kama nachelewa mwenzio.
Nikutoe hofu. Nipo kwa ajili yako.
Ehe, alafu ikawaje?
Tuache na hizo story. Mwenzako naona kama nachelewa.
Basi usijali. Mimi na wewe tena? Mimi na wewe hatugombani unajua.
Kaki, naomba usichelewe kurudi nyumbani leo. Na mazungumzo na wewe.
Sawa.
Shikamoo.
Sema nini? Mimi acha nikachukua basikeli ili mradi nikupeleke nyumbani.
Usichelewe huko.
Mimi sichelewi.
Haya.
Si unajua tena. Nimebadilika.
Kuna kijana alinipa taarifa kwamba amekuta basikeli ya Kaki porini ikiwa imetapakaa damu. Nilipata shauku ya kwenda kuiona, lakini kufika kule hatukuweza kufanikiwa kuiona. Wakati tunaangaza angaza hivi, nikaziona nguo za Kaki zikiwa juu, tena zikiwa zimeloa damu. Mimi na yule mwenzangu hatukujua cha kufanya, tukaamua kurudi.
Kwa hiyo ndio kwenda kwa mwenyekiti.
Hapana, sijaenda kwa mwenyekiti. Labda niende sasa hivi.
Nenda basi.
Sawa.
Mimi nilifika kwa Wambala kama nilivyokupa ahadi, na nilifika, nimekutana nao kule, lakini walichoniambia wao kwamba hawakuona tukio lolote na wala hawakushuhudia jambo la aina yoyote ambalo lilikuwa linaendelea, isipokuwa Bwana Wambala aliniambia alisikia sauti za simba usiku, wanaunguruma unguruma na makelele makelele ya simba. Kama itakuwa basi simba sio wa kawaida, lazima tuwe makini katika hichi kitu.
Sawa.
Mume wangu, basi nisikilize kwanza.
Kwa nini uniziwie? Kwa nini uniziwie? Eh? Kwa nini uniziwie wakati nataka kwenda porini kumfuata ndugu yangu? Ndugu yangu mpaka leo sijui yuko wapi. Eh? Nakwenda kwa mwenyekiti, majibu ananijibu anayajua mwenyewe. Mimi mpaka sasa hivi sijui ndugu yangu yuko wapi. Hivi familia kama itajua kwamba ndugu yangu mpaka sasa hivi haonekani, nitawajibu nini mimi?
Najua mume wangu, najua una uchungu na ndugu yako.
Ha. Sawa basi niache niende.
Subiri kwanza. Naomba nikushauri kitu jamani, yote mapenzi. Tafadhali na
Unataka kusema nini sasa?
Kombo. Naomba nikushauri kitu. Usichukulie hasira kwanza. Taratibu. Huwezi jua huko alipoenda mwenzio kimempata nini. Na ukienda unajua jambo gani litatokea, mimi nitaniacha kwa nyakati gani mume wangu? Mume wangu, jikaze. Kulia kabla ya kujua unachokilia ni uchulo mume wangu. Naomba jikaze mpaka tujue mwisho wa hili jambo.
Sawa unachokizungumza. Lakini sasa Kaki atakuwa yuko wapi? Kitakuwa kimemkuta nini Kaki? Mbaya zaidi nilipokwenda kwa mwenyekiti, nikuta baskeli ya Kaki iko pale, imeletwa na Msamaria mwema. Msamaria mwema alisema ilikutwa na damu, imeloa damu baskeli. Kaki atakuwa yuko wapi sasa?
Basi, najua unachokipitia mume wangu. Maumivu yako ndo maumivu yangu najua. Jikaze basi, na mimi mwanamke nitafanya nini?
Ah. Sema amekuta imekutwa na damu nyingi Kaki, nguo zake nimezikuta juu ya mti. Kaki amepatwa na nini mke wangu?
Basi mume wangu, basi vumilia. Najua maumivu unayopitia mume wangu, lakini na mimi niseme nini? Ikiwa wewe mwanaume ndo unaanza kunivunja moyo.
Samani kwa kukusimamisha ghafla. Nilikuona siku moja kule njiani ukiwa umesimama na Kaki. Kiukweli toka siku ile Kaki ya kuonekana tena, wala hakuwahi kurudi nyumbani. Tumejaribu kufuatilia huku na kule, huku na kule, tulibahatika kuona nguo zake tu katika msitu wa Mbala, tena zikiwa zimetapakaa damu. Sasa sijui kama kuna chochote ambacho wewe ulisikia au uliwahi kukiona.
Kwanza nikupe tu pole. Kiukweli Kaki alinisindikiza mpaka njia panda ya nyumbani, maana mimi mwenyewe ni Mbala. Lakini tangia hapo mimi sikuiona tena sura yake, yaani hata sielewi mimi mwenyewe amekutwa na nini.
Niseme asante kwa sababu nimepata kitu kingine pia leo. Asante sana.
Sawa. Vipi? Kanuna karudi.
Hapana.
Nini ndugu yangu?
Kwa kawaida humu ndani nikiongea jambo hakuna wa kuniamini. Hivyo basi hata hili pia naomba lipite tu.
Kuche, wewe sisi ndugu yetu, pia tunakupenda sisi wote sisi. Sasa ni vyema ukatuambia kitu ambacho kimekukuta ili tujue jinsi gani kukusaidia. Unafahamu kilichotokea hapa nyumbani?
Mimi mwenyewe nashindwa kuelewa. Jana nimetoka nimeenda dukani. Nimerudi nimemkuta Shanga kajinamia. Nikamuuliza nini tatizo? Akaniambia Kuchi amerudi akiwa mnyonge. Na muda huo akaondoka. Ndipo nilipoamua kwenda kumtafuta. Hivyo pale ndo nilikuwa narudi. Mpaka sasa sina sana ninachokijua.
Na huyu Shanga mwenyewe yuko wapi? Mbona simuoni hapa?
Shanga ameenda kwa bibi.
Du,
Ila mimi nahisi jana Kuchi atakuwa amelikwega.
unamaanisha nini kusema amelikwega?
Atakuwa amevuta bangi. Maana kila ukimkataza kuhusu kuvuta bangi hasikii. Na akivuta tu ndipo mtihani unapotokea.
Mimi naona kuna jambo la kufanya. Dawa ni kwenda kwa mganga tu, kwenda kumfunga huyu Kuche. Aachane kabisa na masuala ya bangi.
Hapo utakuwa umemsaidia.
Naona tufanye hivi.
Kuchi, kwani kuna nini? Mbona unanitazama vibaya?
Hiyo nini ndo tatizo. Cha msingi wewe baki na mpango wako.
Mpango gani sasa?
Mwisho wa yote ni aibu.
Samahani kaka, mi kuna kitu kinanichanganya.
Kipi?
Wakati Kuchi aliporudi tunamuuliza, ghafla alivyomuona tu Kirufi, ile hali ya presha ikarudi. Saa hizi namuona Kuchi anamwangalia Kirufi kwa jicho baya sana. Hivi uone hapa kuna kitu kimejificha?
Mimi nimekuelewa. Lakini ngoja niwahi dukani kwanza kwa sababu nilipoondoka sikufunga na kufuli. Wewe nenda kaongee na Kuchi. Nitakaporudi jioni tutalijadili hilo.
Samahani kwa kuharibu utaratibu wa starehe yako. Bado nina hamu ya kujua nini chanzo cha tatizo lako, maana umetustaajabisha sana.
Ni kweli kaka ameoa ili aongeze familia na shemeji amweke katika mazingira mazuri kaka yetu, hususan kwenye unadhifu. Lakini kwa shemeji yangu yule imekuwa tofauti kabisa. Nilishawaambia kuwa yule shemeji ni malaya, tena ni nyoka, lakini mlinikatalia kata kata. Ila sikia dada yangu, haya ninayokuambia sitaki umwambie kaka.
Nimekuelewa. Sasa mbona ulirudi na shanga ukiwa umeloa?
Mida ya saa 4 nilimwona shemeji akiwa anaenda kuzini kule bondeni. Baada ya masaa 5 nilimwona akiwa na mwanaume mwingine anapelekwa gesti. Baada ya hapo sijajua tena kilichotokea. Nilikuja kuzinduka baada ya kumwagiwa maji na shanga.
Ya Firauni haya.
Kuche bange. Amini, bange tu ile. Hakuna ukweli wowote kati ya maneno aliyokuambia. Alafu hivi kwa nini huyu Kuche anapenda sana kumfuatafuata sana mke wangu? Kuna nini hapa katikati kilichojificha hapa? Lengo ni nini? Ni muache au? Eh? Ah. Acheni fitina zenu bwana. Kila kitu Kirufi, kila kitu Kirufi. Kirufi kafanya nini jamani? Tena mwambie ndugu yako aache tabia yake ya kumfuatafuata mke wangu. Nitakuja nimlalue mimi. Nitamlalua, nitakuja kumkandakanda hapa, nitamkandakanda hapa. Amwache yule mke wangu mimi. Yeye kinachomuuzi nini? Si mumwache na maisha yake. Mwacheni mke wangu mimi, mwacheni. Ah.
Yaani wewe nilikuwa naona akili sana, kumbe chenjeu. Sasa lengo lako lilikuwa nini? Niachike au niolewe mke mwingine? Au lengo lako lilikuwa nini? Labda tu kama ulikuwa hujui. Nimechanjiwa chale za mbwa, dume umfuata jike.
Unasemaje kaka?
Nilikwambia usimwambie kaka, kwa maana kaka ameshakunywa maji matakatifu, hawezi kuzinduka. Lakini sawa.
Nataka nikulipe shilingi ngapi?
20,000.
Kwa hapa nina 15,000. 5,000 nitakutumia kwenye simu.
Nilikuona kule, lakini nilishindwa kufanya chochote kwa sababu ya mshtuko wa kudondoka kwa Kuche. Ina maana kumbe lisemwalo lipo, si ndio? Kwa nini umeamua kufanya ujinga kama ule?
Mimi hata sielewi unazungumzia nini.
Yaani nakuuliza una shida gani afu unaniambia uelewi ninachozungumza nini mpaka sasa? Ha? Nakuuliza una shida gani wewe? Ha?
Mbona nipige, nimefanya nini?
Unajua ulichokifanya?
Sijui ndio.
Unajua umetoka wapi kule? Ha? Unajua umetoka wapi wewe? Nakuuliza unajua umetoka wapi? Kule ulikuwa unafanya nini? Hebu niambie, kule ulikuwa unafanya nini? Shida ilikuwa nini? Ha? Ha? Kule unaenda kufanya nini? Nakuuliza unaenda kufanya nini? Unaenda kufanya nini? Basi nini bana wewe niache? Basi nini? Wewe unaongelea nini basi nini? Steno, tumemkuta wapi sisi yule? Eh? Hatujamkuta kuna sisi. Alafu mimi natoa hukumu hapa, uje nakuja na shadadia. Ona shadadia nini sasa? Jinga sana wewe. Mimi jitu mingine sijui vipi, sijui akili zako. Siku zote ndugu zangu walikuwa wananiambia maovu yako, na mimi nilikuwa nawakatalia. Leo kwa macho yangu mawili na kuona unatoka guest. Kweli?
Mungu unanikosea, unanikosea sana. Leo mikuta mzima sijatoka kwenda popote. Leo umekuja unanipiga sema mimi natoka gesti. Mimi kweli naweza kwenda gesti? Kama umenichoka nipe talaka yangu. Sio unanipiga piga tu kama sina kwetu.
Hivi una akili timamu kweli? Zinafanya kazi humu kichwani? Eh? Yaani mimi nakuona kwa macho yangu haya mawili unatoka guest. Alafu nakwambia unajilizaliza, unajilizaliza, unajilizaliza. Wewe. Hivi uko tayari kabisa maneno yako haya kukataa mbele ya Mungu, kuapa mbele ya Mungu, uko tayari wewe?
Ndio nipo tayari kuwapa hata sasa hivi twende.
Ah. Ngoja nikafunge duka.